Mliofuatilia exclusive interview na Rick Media kwa huyu S2kizzy, ambapo alizungumza kauli niliyoinukuu ya kusema kwamba Alikiba ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wanazungumziwa na ameshafanya kazi naye, of course wasanii wote wakubwa hapa nchini Tanzania S2kizzy tayari ameshafanya nao kazi. Diamond ndo imekuwa mara nyingi sana, lakini Alikiba pia naye the same amefanya naye ngoma. Lakini kwenye issue ambayo alizungumzia huu mjadala ambao umeendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond na Alikiba, yani kumekuwa na shida gani ambayo inafanya wasifanye kolabo. Lakini jibu la S2kizzy nimemuelewa vizuri, sema kuna watu wametafsiri vingine na wametafsiri tofauti. Yeye alizungumza kwamba Alikiba anaogopa, na alizungumza kwamba Alikiba anaogopa kwenye issue ya branding na soko hapa nchini Tanzania. Unajua kwamba ushindani wa Alikiba na Diamond umekuwa ukinogesha pia mziki, lakini pia umekuwa ukitengeneza pia mwamko pia kwa hawa wasanii kuendelea kuwepo katika game, lakini pia na wao upataji pesa. Kwa nafikiri Alikiba amezungumza kiutu uzima, sio kama labda anamuogopa Diamond, kama Diamond anajua kiasi kwamba labda Alikiba akawa ni muoga. Hapana, nafikiri watu wanajua uwezo wa Alikiba, yani the way ambavyo amekuwa akionyesha ukali wake kwa wasanii wengine. Sidhani kabisa na siamini kwamba Alikiba anamuogopa Diamond kwa sababu ya kuingiza vesi. Hapana, huo ni uhalisia kwamba Alikiba ni msanii mzuri na ni msanii ambaye ana kipaji, na ndio maana anaweza kakaa hata miaka 10, lakini mwisho wa siku akija kiachia ngoma, bwana imo walete ngoma ni kali na vesi zake zimekuwa ni kali. Sasa nafikiri issue ambayo Alikiba kwa sasa anaiogopa ni issue ambayo anaamini kwamba endapo akifanya kolabo yeye na Diamond, basi mziki wa Bongo Flava kwa sasa utakuwa hauna nguvu na pengine itaendelea kumshusha na kuonekana kwamba hakuna ushindani tena, kama wale ambao wamekuwa wakizungumziwa na kuchangamsha gemu tena tayari wameshafanya ngoma ya pamoja, manake ni kama radha inapungua. Kwa hiyo ili mradi radha iendelee na mziki uendelee kuchangamka, Diamond na Alikiba inabidi waendelee hivi hivi, wasifanye ngoma, lakini pia maneno maneno ndio yanafanya mziki uendelee kuchangamka na soko letu la mziki liendelee kuchangamka. Kwa hiyo kwa maneno ya S2kizzy nafikiri yamekaa kiutu uzima kwamba Alikiba sio kwamba labda anamuogopa Diamond, hapana. Alikiba anaogopa ile legacy ambayo imewekwa katika ushindani wa Alikiba na Diamond. Of course huu ndio ushindani uliodumu miaka na miaka na ambao umekuwa ukichangamsha game na ukichangamsha pia mashabiki hata vijiweni katika kubishana bishana, yani imekuwa ni kawaida sana, kila mtu anamtue. Yani kuna watu ambao wanampenda Alikiba na wanamtetea, lakini pia kuna watu wengine wanamtetea Diamond. Sasa ikitokea amefanya ngoma ya pamoja, inakuwa tena hakuna mjadala kati ya Alikiba na Diamond. Kwa hiyo nafikiri watu waelewe vizuri tu na fact ambayo nafikiri ni ya msingi na ni ya muhimu sana kwa Watanzania kuweza kuelewa, lakini hakuna anayemwogopa mwenzie, haswa kwa Alikiba hamwogopi Diamond kwa sababu uwezo wake unajitosheleza. Huo ni uhalisia na unajulikana.